Tabora, karibu Toronto.
Jina litendalo maajabu, jina litendalo miujiza, jina lipitalo majina yote ni jina la Yesu.
Sasa tuende katika tafakari ya neno la Mungu. Wazo kuu ambalo tunatafakarishwa leo linasema Mungu tumaini letu. Tunaishi katika ulimwengu ambao matumaini ya wanadamu katika maeneo mbalimbali yamepotea. Matumaini katika ndoa yamepotea. Matumaini kwa familia yamepotea. Matumaini ya kiuchumi yamepotea. Mimi ukinialika nyumbani kwako, moja ya vitu ambavyo ni udhaifu wangu ni kuangalia picha za ukutani. Yaani lazima tumchangalie ukutani niangalie picha. Na kuna picha moja ambayo niliwahi kuiona katika nyumba fulani. Baadhi yenu inawezekana pia mliwahi kuiona. Yule mchoraji anamchora mtu akiwa msituni anakata mti. Wakati anakata mti, amefika nusu ya ule mti anaokata au zaidi ya nusu. Ghafla anasikia mgurumo wa simba anakuja nyuma yake. Kwa hiyo alipoangalia kwa haraka atajinusuru vipi na kifo cha simba. Kwa akili za haraka zikamwambia akimbie kwa kupanda juu ya ule mti, akisahau alikuwa anaukata. Akiwa amefika juu ya mti anakutana na nyoka mkubwa. Sasa amekimbia simba chini, anakutana na nyoka mkubwa juu. Anatafakari anamkwepa vipi huyu nyoka. Ule mti unazidiwa uzito kwa sababu ulishaanza kukatwa, kwa hiyo nao mti unataka kuanguka. Yule mchoraji anauchora ule mti unaanguka upande wa kulia, na kule unapoangukia kuna mto, na katika ule mto kuna mamba, na mamba amefungua mdomo sawa sawa na alipo yule mtu. Amekimbia mauti ya simba, anakutana na mauti ya nyoka. Sasa akimbilie wapi? Mti unaanguka, mti unaelekea katika kinywa cha mamba. Ndiyo ulimwengu tunaoishi. Wanadamu tunafika mahali tuko njia panda. Maisha yetu, maeneo mengi yamepoteza matumaini. Na katika makambi haya ya vijana, nathubutu kusema jamii na ulimwengu katika eneo mojawapo ambalo limekuwa changamoto na kila siku kwa katika hali ya kupoteza maadili na matumaini ni eneo zima la kada ya vijana. Ulimwengu tunaoishi nao sasa, kada iliyotarajiwa yenye kuleta matumaini katika jamii ndiyo kada iliyotishio na kupoteza matumaini katika jamii. Mtashuhudia na kukubaliana nami mengi mnayoyasikia Mbeya miezi michache iliyopita, baba aliyekatwa kichwa na kutenganishwa na kiwiliwili chake. Tukio lile lilifanywa na kijana ambaye ni mtoto wake wa kumzaa. Mnafahamu kilichotokea mwezi uliopita Ngarenaro Arusha, yule mzee aliamua kuita greda na kuvunja nyumba zake zote mbili. Sababu ni nini? Mtoto aliona baba yake anachelewa kufa na yeye anataka arithi zile mali, akaamua kumfungia baba yake katika chumba chenye giza ili afe. Ashukuriwe Mungu, mzazi yule akaokolewa, hakufa. Baada ya kutibiwa na kupona, akajua wazi kama mtoto wangu ametaka kuniua ili arithi hizi nyumba, kwa hiyo nyumba zisiwe tabu. Mzee akaita greda akaangusha nyumba zote mbili. Ninampongeza yule mzee hata kama wengine hamumuelewi. Lakini hapo ndipo ulimwengu wetu ulipofika. Tumejifunza na kusikia habari za mpotevu ambaye alikuwa ni kijana, lakini nathubutu kusema katika ulimwengu tulionao tunao vijana wengi waliopotea. Tunao vijana wengi ambao familia zilizokuwa na matumaini juu yao, matumaini yale yamepotea kabisa. Na nikiangalia yako mambo mengi yenye kusababisha hali hiyo iweze kuwepo. Paulo anapoandika kwa Timotheo, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, Nikiangalia vijana wa sasa, ujana wa wengi ni wa kudharaulika. Kwa hiyo nikajaribu kutathmini kwa kina kwamba nini ambacho kipo katika ulimwengu wa vijana kwa asilimia kubwa ni wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Hebu sema mmomonyoko wa maadili. Na kwa sababu hiyo sasa tumefika mahali jamii, kanisa na wote tunavuna tulichokipanda. Matokeo yake ulimwengu sio mahali salama, matumaini yanapotea kila siku inapoitwa leo. Sasa leo tunapotafakari kwamba Mungu ni tumaini letu, tunarejeshaje matumaini yaliyopotea katika ulimwengu uliopoteza mwelekeo, na hasa ninapogusa katika wimbi la vijana katika aspect nzima ya kupoteza na kuwa na hali ya mmomonyoko wa maadili. Neno la Mungu linatuambia katika Mithali 22 aya ya 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na thubutu kusema kwamba wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili lenye kuendelea kwa vijana wa sasa na hali za kukatisha tamaa na kufanya dunia isiwe mahali salama, na thubutu kusema kwamba ni matokeo ya vijana hawa kukosa malezi yaliyo bora, ni matokeo ya familia kushindwa kusimama katika zamu yake. Mwandishi wa Mithali ambaye ni Suleiman, bila shaka aliangalia maisha ya watu, tena watu wazima, akaangalia tabia zao, akaona ni tabia ambazo hazikubaliki. Suleiman akajaribu kutafuta yamkini nini sababu ya wimbi la mmomonyoko wa maadili. Watu hawa ni watu wazima, wengine wana elimu, wengine wana vyeo, lakini Suleiman akagundua tatizo ni mbegu ya kimaadili iliyopandwa ndani yao. Nathubutu kusema tena kwamba bila shaka kwa mujibu wa Suleiman, ukimwona mtu mzima tabia yake haieleweki, tambua utoto wake pia haukueleweka.
Jina litendalo maajabu, jina litendalo miujiza, jina lipitalo majina yote ni jina la Yesu. Jina litendalo maajabu, jina litendalo miujiza, jina lipitalo
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.